Tuangazie taarifa nyingine ambapo kuongezwa kwa bajeti ya ujenzi wa miundombinu ya barabara wilayani Tunduru mkoani Ruvuma kumewezesha kupungua kwa kero ya muda mrefu ya kutopitika kwa barabara za mitaa wilayani humo. Akizungumza na TBC, mwakilishi wa wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA wilayani Tunduru, Mhandisi Msolwa Julius amesema bajeti hiyo ya mwaka wa fedha 2022/23 itasaidia kukamilishwa kwa ujenzi wa kilomita 2 za barabara kwa kiwango cha lami. Taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Wilaya ya Tunduru ni moja kati ya wilaya sita zinazopatikana katika mkoa wa Ruvuma ambayo serikali imeendelea kuipa kipaumbele kwenye eneo la miundombinu ya barabara ambayo miaka 8 iliyopita ilikuwa haipitiki, lakini sasa ni kicheko kwa wakazi wa wilaya hiyo kutokana na maboresho makubwa yanayoendelea kufanyika.
Nashukuru kwa kuboresha namna hii, na tunaomba barabara zingine nazo ziendelee vile kuboresha. Kwa kweli tunafurahia kwa sisi bodaboda. Kwa kweli tunapata kipato vizuri, na kweli kwa wengi tunafurahia kwa kweli.
Tunafurahia fursa ambazo zinapatikana baada ya miundombinu kuendelea kuboresha.
Wakala wa barabara za vijijini mijini wilayani humo wanaweka wazi kiasi cha fedha kilichotengwa na serikali ya awamu ya sita kuboresha miundombinu ya barabara wilayani humo.
Kutoka bilioni 1 na milioni 100 tukawa tumepata bilioni 4 na milioni 100. Kwa hiyo kwa wilaya yetu kwa kweli miundombinu ya barabara imeboreka kwa kiasi kikubwa, ambapo kwa kwanza mwaka jana tumefanya matengenezo ya barabara kwa kiwango cha lami kilomita 2.5.
Licha ya maboresho hayo yanayoendelea kufanyika, zipo baadhi ya changamoto zinazotakiwa kufanyiwa kazi ili kudhibiti uharibifu wa miundombinu hiyo.
Wito wangu kwa serikali za mitaa, tuna sheria zile ndogo ndogo za ambazo zinasimamiwa na halmashauri, ni kuzisimamia tu zile sheria na kudhibiti hayo matukio ya wananchi yanayojitokeza mara kwa mara ya utupaji wa takataka katika mitaro na katika mifereji na makaravati.
Pamoja na mambo mengine, TARURA wilaya ya Tunduru imesema imejipanga kuendelea kuboresha maeneo mengine ambayo tayari yamefanyiwa upembuzi yakinifu.
Tutapa kipaumbele maeneo ambayo yana changamoto kubwa, mfano maeneo yenye vilima, yenye utelezi mkubwa, ndio tutakuwa tunaweka hiyo barabara na ya hizi barabara za lami.
Kutoka wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Emmanuel Samuel, TBC.